Kaanza kugeuka, kitu yenye anafanya, hafanyi kitu ni halali.
Kugeuka aje?
Yani ni kama ashaanza kukua hayuko sawa. Yani kiakili eh.
Wazimu.
Sasa unaona unampatia, ukimpatia tuseme ukimwekea chakula hatakulia hapo.
Ashaanza kuwa wazimu. Yes.
Anatoka nje anaenda anaimwaga kwa nyasi, anakulia hapo. Ni ya stew ikaanguka. Ikaanguka chini, kuanguka zikamwagika.
Yes.
Sasa kuangalia mi ndio nilipata mkono. Mkono ya mtoto nusu hivi mpaka hapa kwa hiyo stew.
Kwa chakula yenye ulisaviwa.
Na pia kuna nyama.
Yes.
Sasa wameiweka nyama iko chini, supu ndio iko juu, so huwezi ona kitu iko ndani. Sasa hapo ndio alisimama akaniambia, sisi huku kwetu tukioa bibi, mtoto wa kwanza lazima tumtoe uhai. Na lazima akuliwe na wazee pamoja, mama na baba ya mtoto. Mi lazima akuliwe.
Mtoto wa kwanza lazima akuliwe. Yaani bwana yako ashakula mtoto wake.
So mi ndio sikuwa alikuwa ashakula, eh. Yeye alikuwa ashakula.
What? Lakini kamkono uliona kwa sahani.
Kamkono eh, hata ilikuwa imekaa hivi. Ilikuwa eh, kalikuwa kamekaa hivi.
Kamkono kama mtoto wako kwa sahani. Kameiva.
Eh,
So kumaanisha hii inanishtua. So kumaanisha hiyo sherehe ilikuwa ya huyo first born.
eh, eh, juu sasa kijana alikuja akaniambia, hata si kijana ni mzee.
Akuliwe. Hiyo ndio kimila.
Alikuja akaniambia hivyo ndio huo kunaenda, mtoto wa kwanza lazima akuliwe.
Akuliwe.
Eh, na si
Ulane changufu ama ilikuwa kupenda?
yeye alinishika.
Okay.
Alinilala na mimi changu.
Stepmother ndiye aliroga babako akakuwa chizi.
Eh,
Akamfanya mad person.
eh,
Naye akabaki kwa boma.
na yeye akabaki kwa boma.
Ish. Hi KG family and welcome back again. Thank you for your support. Thank you for always, always tuning in. I salute you all. Nyinyi watu wa nguvu sana. God bless you sana. I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual life, spiritual things. And today, good people, we have a sister who is ready to shock you. Yaani vitu zingine ukisikia unasema hii ni kweli kweli. Ni kwa sababu gani? Hujapatana nayo ama hujasikia. Umesikia lakini hujapatana nayo. Mpaka sasa upata wale watu wenye wameifanya, wamepitia ama wamekuwa hapo ndio ukaweze kuamini. Guest wetu leo ako ready kukushtua. The moment alinipigia simu akaniambia, KG, niko na story ningependa ni share. Nikasikiza nikamwambia njoo. Na nikamwambia kama hauko ready usikuja. Akasema KG, I'm ready. I don't care. Nikamwambia really? Akasema yes. Na leo ako hapa watu wangu. Mimi kazi yangu ni kuleta, na huwa analeta watu ambao wanakuelimisha. At least kuna vitu utasikia ujue wenyewe, kuna spiritual world, kuna dark world, kumbe kuna vitu huwa zina happen chini ya maji. Wengine wanashindwa tu kusema maana hawana hiyo strength ya kusema. And I believe after watching this show, your life ita remain the same again, na uta understand how spiritual world operates. Kule spiritual world kuna pia watu wana operate kule, haiwezi operate peke yake. Na sasa hawa watu wanakujanga hapa ni wale walibahatika tu kukua huko ama kupitia huko ama kupatana watu wa huko. That's why wanakuja kutoa testimony zao. But before I introduce my guest to you good people, kama uko pale nje ningependa kulearn about computer tech, computer IT, ama ungependa kulearn about photography, videography, video editing, video coloring, fanya hivi, tupigie simu kupitia kwa nambari ambayo iko kwenye screen. Kuja kwetu, maana huku kwetu ndio tu mahali pekee utalearn bila spidi, bila haraka, na utatoka huko na certificate, experience na hautawahi regret. KG Creative Media College, we offer those courses. Tupigie simu, tuko along Thika Road, na utafika na utaenjoy kusoma huku kwetu, au sio? Good people. Hata mimi naharakisha ndio tupate hii story, maana hii story hata mimi imenishtua. So karibuni sana. Ninapomkaribisha guest wangu wa leo. Sister, mambo?
Mzee, nashukuru Mungu.
Uko mzima? Karibu sana.
Asante.
Umevalia white. Hey, unaendeleaje?
Naendelea salama.
Hey, karibu sana kwa show.
Nashukuru Mungu. Asante.
Nimefurahi wenye umeweza kuja. Baridi ndio mingi.
Nizidi.
Umesurvive huko nje na hiyo baridi? Mpaka inanyesha.
Eh, Nakaa tu ni kama mvua na sio mvua.
Na sio mvua.
Ndio.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Before tuende mbali, ningependa tu kuweza kusema majina yako ni nani, unatokea wapi, alafu tuanze full story.
Okay, kwa majina yangu naitwa Eunice Wanjiru. Nimetoka side za Narok, huko ndio nyumbani. Sehemu inaitwa Naibelbel. Huko ndio nimelelewa. Mimi na brother zangu na wazazi wangu pia. Lakini kwa sahii si huko huko. Nilitoka huko kwa mambo ilikuwa ikitatanisha kwa kifamilia. Sasa sikai hapo, nakaa tu karibu duka moja. So huko ndio nilienda kuanza maisha juu vyenye imekuwa ngumu.
Maisha. Lazima watu wa move. You have to move from here to there, si ndio?
Ndio.
Ukitafuta maisha. So si nataka tu tuanze your story.
Ndio.
Maana uliniambia uko ready kushare story yako yote. Na kuna vitu mimi umeniguzia pale reception. But sasa nataka ushare kila kitu hapa kwa viewers, maana hawa ndio wanatufanya tuko hapa.
Ndio.
Wacha tuanze mwanzo. Story yako inaanzia wapi?
Okay, story yangu inaanzia mahali nimelelewa mpaka hapo mahali nimefika sahii. Okay, mi nilizaliwa kama wale watoto wengine na mama yangu pia na babangu.
Yes.
Na kwetu tumezaliwa tukiwa vijana wawili, msichana ni mimi peke yangu.
Okay.
Tumekaa nyumbani kidogo kidogo, mamangu akakuja akatuacha.
Okay.
So alituacha tukiwa wadogo, tukaachwa na babangu, sasa nao vijana wengine wawili. So babangu akakuwa anatutafutia, anatupeleka shule.
Yes.
Juu mamangu akienda nilikuwa grade 5. Saa wengine walikuwa wakubwa.
Okay.
So tukakaa na babangu, alikuwa anafanya kazi ya mchanga. Ile yenye wanaenda wanarusha mchanga kwa lori ndio inaenda kuuzwa mahali pengine.
Oh. Okay.
So mamangu hiyo harakati alikuwa mgonjwa, pressure ilikuwa juu. Kukuja hivyo saa tulikuja kuitwa kwa shule, tukaambiwa story venye kumeenda about mama yetu. Tukakaa nyumbani, tukampumzisha, tukaendelea tu kukaa huko. Babangu akaona hawezi ishi peke yake, ndiye alitafuta step mother akamleta nyumbani.
Okay.
Juu tulikuwa mpaka na ng'ombe na ilikuwa boma kubwa, na kama sasa ng'ombe hatungeweza kukamua juu tulikuwa wadogo.
Okay.
Sasa na tena babangu hayuko, anaenda kutafuta kitu yenye tutakula pia tulipie shule. Sasa alienda akatafuta hiyo step mother akamleta nyumbani na akakuja na watoto wake wanne.
Okay.
Tukakuwa sasa tuko wasaba. Sasa ule mama akakuja tukakaa na yeye akakuwa anatuonesha mapenzi ya mama na watoto, si tukamkubali.
Yes.
Tulipokaa na yeye huko ndio si tulikuwa shule ingine tofauti. Babangu ikakuwa wataongea watafutie wale watoto wake shule. Sasa ndio walienda wakatafutia wale watoto shule, hao watoto wakapelekwa shule private. So walikuwa wanatoka asubuhi, wanabeba na gari, wanarudi pia jioni na gari.
Yes.
So yenye si tulikuwa tunasomea, hatungesoma shule sasa hiyo ya private, hatukuwa kwa hiyo shule ya private. Sasa tulikuwa tunasomea hii tu public ya watoto wengine.
Okay.
Sasa tukasomea pale, nikifika grade 7 hapo ndio ilikuja ikakuwa maneno ikakuwa mbaya zaidi.
Kivipi?
Mama huyu step mother hakuwa anataka kuona tunaenda shule.
Okay.
So inakuwa yeye mwenyewe anaachilia watoto wake wanaenda shule, si tunabaki nyumbani, mimi na mabradha zangu hao wawili. Juu sasa hatuna school fees.
Yes.
Sasa watoto wake wakienda shule, huyu step mother anaamka anaoga, alikuwa anaamka saa 4. Anaoga, anatoka anaenda.
Okay.
Si tunabaki nyumbani, tunaenda tunalisha, mara tunaenda shamba. Ile kazi ingine ya nyumba ni mimi, juu sasa mi ndio msichana.
Yes.
Sasa mi ndio nilikuwa nafanya kazi zote. Yeye hayuko, atakikuja anakuja saa 2 usiku. Anakuja Analetea watoto wake chakula ziko ready.
Mhm.
Sasa si tunaambiwa tupike ugali na mboga.
Mm. Mm.
Mi napika, tunakula na mabradha zangu.
Mm.
Sasa babangu alikuwa anaingia kwa nyumba kama amechelewa kitu saa 4. So akikuja tungeweza kumuelezea venye kunaendelea nyumbani.
Mhm. Mambo yanaenda. Mhm.
Sasa ndio tulikaa, babangu nikamngojea siku moja, nikamwelezea, nikamwambia babangu kuko hivi na hivi, mi bado sijaenda shule na pia hata mabradha zangu hawajaenda shule.
Mm. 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 Yes.
Akaniambia nisijali, atanipeleka, atatafuta pesa kuja tupeleke.
Yeah.
Sasa si tukiwa huko, wale wengine bado wanaendelea shule, na wakienda shule wakitokea jioni, huyo mtoto akikuja ni mahali tu ataweka uniform, mi tu ndio ninaambiwa nifue na wafuria ndio waweze kuamkia kesho kwenda shule.
Yes. Mm. Yeah. Mm. Yes. Mm. Mm.
Ile hali si hatukuwa tunaenda.
Mhm.
Sasa ilifika mahali tukaona shule imetulemea na tunaenda tukikua wakubwa, miaka zinaenda zikisonga, na tukijaribu kuongeleshea baba hatusikii.
Yeah. Mm. Yes. Mm.
Sisi hatukukufa moyo, tukaendelea tu kukaa na wao.
Mm.
Ikafika mahali babangu akaanza kufura miguu.
Mhm.
Kufura miguu, anakaa anasema anaumwa na kila mahali.
Kufura miguu aje?
Yaani anafura miguu zake, zinafura kabisa kama mtu ako na pressure.
Okay. Mhm.
Zinafura, najaribu namuuliza nini, anasema tu ni mwili anasikia inamuuma.
Yes.
So ilifika mahali nikamwambia tuende hospitali, akasema yeye maybe tupigie rafiki yake akuje waende na yeye.
Yes. Mhm. Yeah.
Sasa mimi nikamuomba anipe namba ya rafiki yake juu huyu stepmother hakuwa anashughulika na yeye.
Mhm.
Akakaa, pigia rafiki yake akuja, akamwambia unawezaje kaa na ugonjwa kwa nyumba badala utoke tuende hospitali.
Mm. Yes.
Sasa babangu alitoka akaenda akapelekwa hospitali, tukamfuata. Kumfuata alienda akadimitiwa na akakaa hospitali around 3 months.
Yes. Mm.
Sasa kama hatuoni baba yetu, tuko tu nyumbani na huyu stepmother.
Mm.
Kukaa na stepmother, tukimwambia tunataka kupelekea baba yetu chakula, yeye anasema tuwachane na yeye atakula hospitali.
Mhm.
Tunamwambia na manguo za kuvaa, akasema huko huwa anapewa nguo za kuvaa.
Mhm.
Sasa hataki mahali hata anatupatia hata kitu ya babangu, hata tumpelekee nini wala nini.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa nakufa moyo juu mimi ndio nilikuwa nashughulika sana na babangu.
Mhm.
Brother zangu nao ni wale wa watu kunyamaza, hawangeweza kuongea.
Mhm.
Yaani wasimame waseme baba yetu anataka hivi.
Mm. Mm. Yes.
Na huyo mama pia ako na watoto wake, na ukiwaongeleshea waambie wakufanyie kitu hawawezi fanya. Huyo mtoto atakuachanishia kitu na atoke aende.
Mm. Yes.
Na ukikuta hujafanya, lawama inakuja ni kwako wewe.
Mm. Mm.
So mi tulikaa, babangu akakaa hospitali, ikafika mahali akatoka.
Mm. Mm.
Kutoka akakuja nyumbani, akakaa nyumbani kidogo, ndio sasa alianza kugeuka.
Mhm.
Akaanza kugeuka, kitu yenye anafanya, hafanyi kitu ni halali.
Mm. Kugeuka aje?
Yaani ni kama ashaanza kukua hayuko sawa, yaani kiakili.
Wazimu.
Sasa unaona unampatia, ukimpatia tuseme ukimwekea chakula, hatakulia hapo.
Ashaanza kuwa wazimu. Yes.
Anatoka nje anaenda anaimwaga kwa nyasi, anakulia hapo. So tukajua hapa kuna shida.
Wow.
Tukijaribu kuongeleshea mama huyu bibi stepmother haongei.
Step mom. Mm. Mhm.
Anatuambia nyinyi fanyeni venye mnataka. Sasa hata hana shughuli kabisa na babangu.
Mm. Mhm.
Sasa hapo ndio tuliendelea tukaendelea.
Mm.
Babangu sasa akawa sasa hata kuoga ni shida.
Mhm. Mhm.
Zile nguo zenye ako nazo hizo ndio atashinda nayo. Yeye anatoka anaenda, sasa tunafikiria ako kazi, kumbe yeye ameenda amekaa center na watu.
Mm. Mm.
Yaani anakaa mpaka hata marafiki zake wanaanza kumuulizia ni nini haongei.
Mm.
Sasa hata si venye alikuwa akiongea sana tu unaweza jua shida yake.
Mm. Mm.
So tulikaa, tukakaa na babangu, ndio hapo ndio akakuwa sasa ashapotea nyumbani sasa, haonekani.
Mm. Yes. Mm.
Sasa akipotea nyumbani, mi ndio nilikuwa nakuja na naangalia naona hayuko.
Mhm.
Mi naenda namtafuta. Nikienda namtafuta nampata mahali center amekaa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo huyo mama akienda aliacha kama kuna manguo zake alikuwa amechukua za babangu na amezitoa sasa kwa room yenye alikuwa akilala na yeye, ameziweka mahali pengine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo akakuja rafiki yake, mi sikuwa najua mahali babangu ako. Rafiki yake akakuja akaniambia, mbona mliachilia baba yenu?
Mm. Yes.
Nikamuuliza ako wapi?
Akaniambia baba yenu wako huko center na yuko sawa kabisa, mpaka uchafu amejiachilia. So mi niliingia nikachukua trouser yake moja na shati.
Yes.
Nikaenda kutafuta babangu, at least aweze kubadilisha zile nguo, hizi zingine nikuje nioshe. Hivyo ndio nilienda nikampata mahali alikuwa, nikamwambia rafiki yake tu unisaidie tu atoe hizi nguo zenye ako nazo juu si vizuri kuona uchi ya babako.
Yes.
Atoe hizi nguo, mimi nitaenda kufua. Na akikuwa nitakuwa nampata hapa, mimi nitakuwa nakuja namwangalia, namletea nguo, anabadilisha, mimi naenda kumfulia juu sasa hataki kuona nyumbani.
Yes. Yes.
Sasa ule kukaa hivyo, mimi nikarudi nyumbani, akabadilisha nguo. Ule rafiki yake akambuyia chai. Ukimbuyia chai sasa hata hakunywi, anaimwaga. Ukimpea kitu ya kukula naikanyangia chini. Sasa hata kukula kwake ilikuwa ni shida.
Okay.
Sasa mimi nikarudi, naenda naambia mandugu zangu, naambia venye baba yetu ako, wananiambia tutaenda kumtafuta. Nawaambia ako mahali fulani, na mkitaka mnaenda pia nyinyi mnamwangalia. Juu sana sana ni yenye siambiwi nitoke huku, yani niko huku nyumbani juu ya hao watoto wengine wa stepmother, juu ya kuenda shule, wakikuja wapate nimewafulia uniform. Na pia wapate juu hakuwa anaruhusu niwapikie. Sasa si mimi nilikuwa naruhusiwa tu kupikia mimi na mandugu zangu. Sasa tulikaa pale, mimi nikakaa, baba yangu sasa akakuwa amechizi kabisa. Ndio huyu stepmother, kuna mtu alikuja nyumbani. Na sikujua juu already mimi nilikuwa msichana mdogo na nilikuwa virgin, mimi sikuwa najua kitu yoyote. Akakuja nyumbani, alikuwa anasema anakuja wale watu wenye wanafanya na veterinary, hao watu wa nini, hao watu wa kupea ng'ombe kama inataka dume hivyo mbegu hao.
Veterinary. Veterinary.
Anasema anafanya na hiyo kazi. Sasa yule mwanaume alikuja, alikuwa na miaka kunishinda. Alikuwa kitu 50. Na hiyo time hata sikuwa nimefikisha hata 15 years. Akakuja akaongea na yule mama, mimi sijui waliongea aje. Ikawa ati yule mzee atanioa. Sasa kukuja mimi ndio niliambia ndugu zangu. Nikamwambia kila kitu yenye inaendelea. Na ndugu zangu wakaniambia nisijali. Juu hata hao hawakuwa wamefikisha hata miaka ya kuchukua kitambulisho.
Yes.
So walikuwa wadogo, hakuna venye wangenisaidia. Sasa ilifika mahali ule mtu akasema anataka kunioa, anipeleke kwao. So ule mama, huyu stepmother akaniambia lazima utaenda na huyu mzee. Akaingia na akanitolea nguo zangu. Na hapa tu nikiwa nyumbani, nilikuwa tu nasimama na hao watoto wake, na pia mimi ndio naenda kuangalia baba yangu. Nikiona masaa yenye sina, yani masaa yenye niko free, naenda naangalia baba yangu. So mimi ule mtu alikuja akasema tuende, na akachukua manguo zangu na akanibeba, alikuwa na gari. Akanibeba na akanipeleka kwake.
Yes.
Kunipeleka kwake ndiye alienda akanifungia kwa nyumba.
Kwa nyumba yake.
Kwa nyumba yake. Kunifungia kwa nyumba ndio akalala na mimi akanitoa virgin na akanipatia ujauzito.
The same day.
So mimi sikujua juu nilikaa huko. Nilikaa kama nimefungiwa juu ni kama alikuwa ameambiwa nifungie nisiende kutafuta baba yangu juu mimi ndio nashughulika sana. So walikuwa wanaongea sana juu mtu alikuwa anakuja karibu kila siku nyumbani.
Okay.
Na saa hiyo baba yangu hayuko. Sasa mimi nikakaa, akanifungia hiyo miezi 3, kwenda kupima nikapata niko mjamzito. Akaniambia anataka kunipeleka kwao. Nikamuuliza kwao ni wapi, akaniambia kwao ni Uganda. So mimi nikatoka, tukaenda na yeye. Sasa kutoka ilikuwa mimi singeendea kitu nje. Yeye akikuja na kila kitu yenye anahitaji, kitu yenye inafaa ikuwe kwa nyumba, yeye alikuwa anakuja nazo.
Na hapo kwake hakuna maneiba ama watu wengine?
Hakukuwa na maneiba, ni wale watu wenye wanaenda kuchukua nyumba tuseme kama Airbnb.
Okay.
Hivyo. Sasa mimi nilikuwa tu huko ndani. Ashanifungia, akitaka anakuja kila jioni na anakuja maybe usiku na ni mlevi. Mimi nikakaa, nikaendelea tu kukaa huko, ndio alikuja akaniambia anataka twende kwao. Tukatoka tukaenda na yeye mpaka kwao.
Uganda.
Uganda. Sasa kuingia kwao tuliingia huko ndani ndani. Yaani ni reserve ndani.
Kunaitwa aje huko?
Mimi hata siwezi kumbuka juu nimekaa. Ilikuwa reserve ndani. Na ni mahali unaona nyumba moja hapo, hizo nyumba zingine, yani si mahali ati ni town. Tukakaa, tukaenda tukapata wazazi wake. Na pia kulikuwa na majirani pia. Wakanikaribisha na wakanionyesha Kwa kijana.
Mm.
Sasa tukaingia na kijana kwake, akanionyesha hapa ndio huwa anakaa na huko ndio nitakuwa nikienda kutembea nakaa kwa hiyo nyumba.
Mm. Mhm.
Sasa bado hata sikuwa ati niko na mwili, nilikuwa na mwili ndogo sana.
Mm. Mhm.
Sasa ilifika mahali tukakaa huko, akaniambia nikae mwezi moja.
Mm.
Akaniacha huko, yeye akarudi.
Mhm.
Kurudi yeye alikuwa anakaa Mai Mahiu.
Mm.
Akarudi akaniacha kwao. So kukaa kwao nilikaa miezi 3.
Mhm. Mhm.
Nikakuwa sasa mimba imefikisha miezi 6.
Mhm.
Akakuja tena akanibeba tukarudi tena mpaka Mai Mahiu.
Ukitoka huko ndio uende naye, mimba ilikuwa imekaa hao?
Ilikuwa miezi 3.
Miezi 3.
Kuenda huko nikakaa miezi ingine 3.
Mhm.
Juu hapo nikitoka huko Mai Mahiu already hata venye waliniambia niko na mimba, hapo ndio nilianza clinic.
Mm. Mhm.
So nilikuwa na hiyo mimba ya miezi 3.
Mm.
Kuenda kwao pia nikamaliza miezi 3.
Mm.
Nikakuja tukarudi na yeye, alinikujia, tukarudi na yeye mpaka kwake Mai Mahiu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kukuja tena akaendelea kunifungia ndio tena nisiende kutafuta babangu.
Mhm.
Ama pia ndugu zangu niwaelezee mahali nilienda.
Mm.
Mimi nikakaa, akasema sasa juu nimekaribia kujifungua mtoto, sitajifungulia Mai Mahiu, atanipeleka kwao.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nikaenda mpaka kwao, yeye tu ndiye alikuwa ananipeleka.
Mm. Mm.
Tukaenda na yeye mpaka kwao, akaniwacha.
Mhm.
Kuniwacha ndio tena nilienda nikajifungulia huko kwao.
Mm.
Nikajifungua mtoto wangu tu vizuri na akakuwa yeye hayuko.
Mm. Mhm.
Sasa ni mimi na madada zake na brother zake pia na mama
Mm. Alikuwa na madada wangapi, brother wangapi?
Alikuwa na madada 4 na vijana walikuwa wawili, yeye na ndugu yake pia mkubwa.
Mhm. Okay. Okay.
Sasa mi tukakaa huko kwao, nikajifungua kama hayuko.
Mm.
Alikuwa amesharudi Mai Mahiu.
Mm.
Sasa mi walikuwa wakicommunicate juu mi sana sana kwa simu yake nilikuwa naona wana communicate na huyu stepmother sana.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mi nilikuwa nashindwa ni maybe ni venye unakaanga unajulia watoto wako hali.
Mm.
Sasa sikuwa najua kama kuna kitu inaendelea.
Mm.
Sasa ndio tulikaa huko after nimejifungua hiyo kakaa miezi 2 ndio alikuja.
Mhm.
Kukuja kukawa na sherehe kubwa sana.
Okay.
Ile sherehe ikakuwa ni sherehe, yani watu wanakuja tu, wengine kuni, wengine wanakuja na zile sufuria kubwa kubwa.
Mm.
Yani ikakuwa ni sherehe.
Okay.
So walikuwa wanaongea lugha yao, but mi sikuwa naelewa.
Mm. Okay.
Ni ile Uganda yenye iko deep sana.
Deep.
So sikuwa naelewa kitu.
Mm. Mm.
Sasa nikitaka kuelewa kitu, maybe mama yake apigie kijana ndio kijana anipigie simu aniambie wanasema hivi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa wakakuja wakapanga sherehe, nikaambiwa niamke asubuhi.
Mm. Mhm.
Nikaambiwa niende nichote maji.
Mm.
So niliendea maji mitungi 10 nikiweka kwa drum.
Mhm. Mm.
But mtoto alikuwa amelala.
Mm.
Na hiyo time sikuwa na nguvu.
Mm.
But sasa juu wamekuambia uende uchote, huwezi jua watu wako na nia gani na huwezi kataa.
Yes. Mm.
Mimi nilienda nikachota, nikajaza drum yangu.
Mm. Mm.
Kukaa mimi nikapata tu bado mtoto wangu amelala.
Mhm.
Kukaa mama mkwe sasa, mama ya kijana ndiye alikuja akaniambia, utafanya hivi, utatoka tuende soda.
Mm. Mm.
Tuende soda kreti 2, tutakutafutia pikipiki.
Mm.
Kwa hivyo pesa ndio hii na mtu wa pikipiki ndio huyo.
Mm. Mhm.
Mimi nikabebwa na mtu wa pikipiki nikaacha mtoto.
Mm.
Juu mtoto huwezi enda na yeye, juu ni pikipiki na mahali unaambiwa mnaenda ni mbali.
Mm. Na katoto ni kadogo.
Huwezi enda na yeye.
Mm. Mm.
So mimi nilimwacha, nikajua tu nimemwacha ako safe.
Mm. Ulimwachia nani?
Nilimwachia mama mkwe.
Okay.
Sasa mimi venye nilienda, tukaenda na nikarudi. Ni mahali nilikaa karibu 1 hour na kitu.
Mm. Eish.
Ndio nirudi juu ni pikipiki alafu ni mahali mpaka kuna mashimo.
Mhm.
So tulikaa.
Mm.
Kufika mimi nikafika kama nimechoka.
Mhm.
Juu nilikuwa nimeanza kubleed juu sikuwa nimepona zaidi, nilikuwa na miezi 2.
Okay. Mm.
Mimi nikakaa, kufika tu kwa gate kitu yenye niliona gari ya huyo bwanangu.
Mm. Mm.
Nikakuja nikajua sasa bwanangu ako huko amekuja.
Mm. Mm.
Kuangalia, nikaenda nikapata mtoto wangu hayuko.
Mm.
Nikajua tu maybe amechukuliwa na babake.
Mm.
Sasa huko kwao kuna nyumba zilikuwa makuti.
Mm. Mhm.
Ni hizi za makuti but zimejengwa tu nyumba.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni kama 4 na jikoni ni moja.
Mhm. Mm.
So ile nyumba 4 kuna watoto wako kando au na watu wazima, wamama wako kando.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wazee pia wako kando.
Mhm.
Na hao wazee si ati nyumba zao wako na viti za kukalia, ati venye unaona tumekalia hivi, wanakaa chini.
Mm. Mhm.
Chini kwa floor.
Chini kwa floor.
Wa.
Chini. Sasa huwezi ingia huko kwa wazee. Na hakuna wazee wanaweza ingia kwa wamama.
Wamama.
Hivyo sasa nikakaa nikasema maybe mtoto wangu wako huko kwa wazee na ako na baba yake. Sasa ndio nilifika nikapata already washamaliza kupika. Mimi nikaingia kwa room yangu juu nilikuwa na breed sana.
Okay.
Kufika wakaniletea chakula. Ilikuwa imetengenezwa mhogo, ngwashe, ndoma, hizo vitu zote, but zimewekwa kwa sahani moja na chapati pia. Stew ndio imewekwa kando. So mi sijui nini ili happen. Mungu akanifungua macho mapema. Nikienda kushika ile nini ya stew, ikaanguka. Ikaanguka chini, kuanguka zikamwagika.
Yes.
Sasa kuangalia mi ndio nilipata mkono. Mkono ya mtoto nusu hivi mpaka hapa kwa hiyo stew.
Kwa chakula yenye ulisaviwa.
Na pia kuna nyama.
Yes.
Sasa wameiweka nyama iko chini, supu ndio iko juu, so huwezi ona kitu iko ndani. Sasa mi nikashikwa na kustuka. Nikashindwa, nikaanza kujiuliza mtoto wangu ako wapi?
Yes.
Mbona sioni mtoto? Nikaanza kusikia roho imeanza kugonga, sina amani.
Yes.
Mi ndio nikakata sikukula ile chakula, nikarudisha, nikachukua ile mkono na ile nini nyama, nikarudisha tu kwa sahani juu already supu ilikuwa ishamwagika.
Okay.
Nikaekelea hapo. Kuekelea ndio mzee, huyo mzee mwenye alikuwa amenioa ndio alikuja. Nikamwambia, ako wapi mtoto wangu? Si uniletee nimnyonyeshe. Sasa hapo ndio alisimama akaniambia, sisi huku kwetu tukioa bibi, mtoto wa kwanza lazima tumtoe uhai. Na lazima akuliwe na wazee. Pamoja mama na baba ya mtoto.
Mtoto wa kwanza lazima akuliwe.
Lazima akuliwe. Na hii mila inafanyangwa na hao wazee. So mtoto anakuliwangwa na kila mtu after. Sasa mi nimekula, yeye alikuwa ashakula. So mi ndio sikuwa alikuwa ashakula, eh.
Yaani bwana yako ashakula mtoto wake.
Yeye alikuwa ashakula.
What?
Sasa mimi yenye niletewa mguu na pisi ya nyama, hiyo sikuangalia nijue ilikuwa ya wapi.
Lakini kamkono uliona kwa sahani.
Kamkono, hata ilikuwa imekaa hivi. Ilikuwa Kalikuwa kamekaa hivi.
Kamkono kama mtoto wako kwa sahani. Kameiva.
Kalikuwa kamekaa hivi.
But swali ni, nasikianga nyama ya mtu kuiva ni ngumu. Ulienda 1 hour na upuzi. Ulipata already washachinja na washaivisha nyama.
Sasa mi sikuikula. So sikujua kama imeiva ama iko imeiva.
Oh.
Juu mi venye niliona mkono, mi nilisensia tu.
Yes.
Nikasikia roho imekataa. Hata nikiwa tu huko kwa barabara ile hali nikienda, nilikuwa nasikia tu nashtuka shtuka. Nilikuwa nashindwa sijui nashtuka kwa nini. Kumbe hii time yenye naenda nikiwa juu ya pikipiki nikienda, ndio hii mila inafanyika nyumbani.
Wow. Wow.
Ndio hiyo mila ilikuwa inafanyika na sijui kitu yoyote.
So walini mtoto wako wakamuivisha.
Walimuivisha na kuna wenye walikula.
So kumaanisha hii inanishtua. So kumaanisha hiyo sherehe ilikuwa ya huyo first born. Akuliwe. Hiyo ndio kimila.
Juu sasa kijana alikuja akaniambia, hata si kijana ni mzee. Alikuja akaniambia hivyo ndio huo kunaenda, mtoto wa kwanza lazima akuliwe.
Akuliwe. Wa.
Na anakuliwangwa na wazee.
Wa.
Sasa mi nikashindwa nitafanya nini, siwezi ongea, sina fare ya kurudi kwetu, siwezi fanya lolote. Mimi nilibaki tu kama nimeshtuka. Na jamaa akaenda akaniambia venye utaona ni wewe. So walienda wakaingia, akarudi tu kwa wale wazee.
Yes.
Mi nikaona sasa maybe next ni mimi.
Yes.
Mi nikakaa huko, nikaanza kutafuta mbinu ya venye nitatoka huko nipotee.
Wakati uliambiwa mtoto wako ndio huyo ako kwa sahani, mtoto wako mwenye umeacha wana hawa gona upuzi, umempata kwa sahani. Hukutake an action?
Okay, singe take any action juu hata pia mimi nilikuwa nashtuka. Juu kama wamefanyia mtoto wangu hivi na mimi mwenyewe nitafanyiwa aje?
Labda hata wewe pia utapikwa.
Sasa mi nilitafuta ya nafsi nini yenye venye nitatoka huko. Nitafute hata kama nitatafuta gari ni connect tu nitoke huko. So mi niliongojea usiku jioni. Kijana akatoka akasema yeye anataka kurudi Mai Mahiu. Sasa kurudi Kenya. Nikamwambia ni sawa, lakini kuna vitu zenye sina. Akaniambia ulikuwa unataka nini? Yaani nikajifanya hata Sina maneno. Ile hali wasiniambie ni mimi tena ndio nitafanyiwa hii kitendo.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kuna vitu sina. Yeye hakuwa na haja ya kunibeba.
Mm.
Alikuwa na haja pia niache huko nyumbani yeye aendelee, aende.
Mm.
Akaniambia sasa kitu yenye iko tutaenda na wewe nikufikishe town.
Mm. Mhm.
Alafu ule mtu mwenye alikuwa amekuleta na ule mwenye alikuwa amekubeba na pikipiki mkileta soda ndiye atakurudisha nyumbani, mimi nitamlipa pesa.
Mm. Mm. Kutoka hapo kwao mpaka tauni ya karibu ni gani ya UG?
Ilikuwa ni yese tuseme ni Uganda sasa, Uganda Mariko.
Mm.
Kampala.
Mhm.
Kampala. Town sasa yao sasa ni Kampala.
Mhm. Okay.
Town kubwa yao sasa ni huko Kampala town.
Okay. Mhm.
Akaniambia nitawapeleka mwende ndio urudishwe na kijana huyo wa pikipiki ndiye atakurudisha nyumbani.
Mm. Mhm. Mm.
So mi nikakubali.
Mm.
Nikajua sasa atakienda niwache huko, nitatafuta namna venye nitapotea nikifika hiyo town.
Mm. Mhm.
Okay, tulienda na yeye na akaacha kama amenunulia kenye nilikuwa nataka, juu nilikuwa nataka cotton wool.
Mhm. Mhm.
So alienda akaninunulia, akasema wacha aende.
Mm. Mm.
Huyo jamaa wa pikipiki akikuja ndiye atanibeba.
Mm. Mm.
Mi nikamwambia ni sawa, mwambie atakuja anipate hapa mahali nimesimama.
Mhm.
Sasa hivyo jamaa venye tu alienda hivi, na mi nikatoka mahali waliniacha nimesimama.
Mm. Mm.
Nikaanza kuingia ingia huko ndani nikitafuta at least mtu mwenye atanisaidia venye nitatoka huko sasa nikuje hii side ya kwetu, hata gari za kwetu sikuwa na mpaka fare.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Ndio nilienda nikapatana na Mkenya.
Mm.
Mkenya alikuwa na gari.
Mhm.
Alikuwa anabeba Nairobi, Kampala.
Mm. Mhm.
Nikamuelezea, nikamwambia kuko hivi na nashindwa nitafanya nini.
Mhm. Mm.
Nashindwa nitarudi kwetu aje.
Mm.
Akaniambia ni nini madamu unakaa umechanganyikiwa. Nikamwambia wewe nisaidie vile utanisaidia, hata nitoke huko nitaweza kukuelezea venye kunaenda.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia mi kitu yenye nitakusaidia maybe nikubebe, nikufikishe boda.
Mm. Mhm.
Nikikufikisha boda, hapo pengine utajua venye utaenda.
Utajisaidia.
Okay, alinibeba akanifikisha boda na akanipea namba ya simu.
Mm. Mm.
Juu sikuwa na simu.
Mhm.
Akaniambia chukua hii namba, usiposaidika utaniambia.
Mm. Yes.
Nikamwambia ni sawa. Sasa nilikuwa naenda bado sina amani, sina nguvu juu ya kenye nimejionea mtoto wangu, mtoto ambaye nimemzaa na uchungu, amekuliwa na watu hata hawashtuki.
Mm. Mhm. Yes. Mm. Amekuliwa. Eh.
Na kutegemea kulingana sana huyu stepmother wanajuana na huyu mwenye alikuwa alinipeleka nifanyie hiyo kimila.
Mm. Mm.
Na nikaanza kujiuliza ile simu zote zenye nilikuwa naona ni kama hizo simu zote walikuwa wanaongelea wakijua venye wanapanga.
Mm. Okay.
So mimi nikashindwa nitaenda wapi.
Mhm.
Ndio nilifika nikaanza kutafuta namna ya kurudi na huko Narok, nikatafuta gari, nikapata na gari ilikuwa inabeba mandizi.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikamwambia mnaweza nisaidia lift? Wakaniambia kitu yenye iko maybe tu nilale na wewe ndio nikupee lift.
Mm.
Mimi nikamwambia mimi nisaidie tu juu hata huwezi lala na mimi, juu hata na breed na mambo zenye niko nazo nikiweza kufungukia tu ni ile tu niko na nguvu ya kutembea, lakini kwa roho yangu imebeba vitu zenye mzigo mingi sana.
Driver. Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Mm.
Juu nilikuwa na mzigo ya mtoto wangu, niko na mzigo pia ya baba yangu.
Mm. Yes.
Juu sijui ako wapi pia.
Mm.
Mimi akaniambia sawa, lakini siku ingine usikae omba watu lift juu hujui watu.
Mm.
Nikamwambia tu nisaidie, nifikishe tu, hata kama utanifikisha Narok huko pengine nitajua venye nitaenda.
Yes. Mm. Mm.
So jamaa alinibeba, akakuja akaniweka Narok.
Mm. Mm.
Kuniweka Narok nikaingia nyumbani.
Mm.
Kuenda nikagonga gonga gate.
Mm.
Nikaona stepmother hataki kufungua. Nikagonga gonga, nikaona nimegonga sana, akakuja akanifungulia.
Mm. But hakujua ni wewe ama alijua ni wewe?
Sijui nini iliendelea.
Mm.
Hakuwa sasa sijui kama alikuwa anajua ni mimi ama hakuwa anajua ni mimi.
Mm.
Akakuja akafungua akaniuliza umekuja?
Mm.
Nikamwambia nimekuja, na mtoto wako wapi? Nikamwambia mama. Sasa hata nilikuwa namuita mama.
Mm.
Nikamwambia mama, mimi ile vitu zenye nimejionea ni Mungu tu ndiye anajua.
Mm. Mhm.
Na ule mwanaume mwenye uliyenitafutia ukaniambia ni mzee, amenifanyia kitu yenye sitaisahau.
Mm.
Akaniambia nimekwambia urudi mahali umetoka ukuje na mtoto.
Mm.
Najaribu kumuelezea hanisikii. Sasa yeye anataka tu kuona nimemuondokea nimeenda.
Mm. Yes.
Sasa hivyo ndio mimi niliingia.
Mm.
Nikaingia, nikamwambia wacheni tu niingie, nitaweza kumueleza kama nitarudi ni sawa.
Mm. Yes.
Sasa kuingia kuna ile room yetu tulikuwa tunalala, mimi kuwa na vitanda mbili, ya brother yangu kando na yangu kando.
Mm. Mm. Mm.
Kwenda nikapata hiyo room yenye ilikuwa yetu ishafanywa store.
Mhm.
Ashatoa mpaka matresi zetu. Sasa hakuna mtu sasa ako huko. Matresi zimekujwa, sasa hiyo nyumba imewekwa yani vitu hamwezi kaa.
Au wenzako wa siblings kwani walikuwa wameenda wapi?
Sasa hao venye mi nilienda, wakatoka, kila mtu akaenda kutafuta kazi, mwingine akaenda shamba boy. Sasa sikujua, juu hatukuwa tunawasiliana.
Okay.
Sasa ni venye tu nilienda nikafikiria wako na watakuja.
Okay.
So mi nilikaa, nikakaa, nikaona sioni mtu yeyote. Nikaamua sasa nitoke niende nitafute babangu. Juu hapa sina amani. Huyu step mother ashaanza kunigeuka. Ameshaanza mpaka siwezi kula huko. Kazi sasa nafanya mimi ndio sasa mfanyikazi sasa. Mpaka kazi unaona ananicommand venye nitafanya.
Yes.
Ananiambia nichukue manguo nifue manguo za babangu, hakuwa anataka kuziona. Akakuja akapata mahali nilikuwa nimeziweka, akaniambia hizi nguo nilikuambia utupe. Kama sio hivyo uchome.
Kuna kitu alipewa akikupeana kule?
Kupeana wapi?
Kuna kitu maybe huyo mwanaume alileta kwa hiyo boma ndiye akakupeana.
Sasa inaweza kuwa ni hivyo, kuna kitu yenye alipewa juu angekubali nipitie hiyo uchungu yote. Sasa nikiwa huko nikakaa nikakuwa sasa nimeshakuwa kichwa ngumu, siwezi toka nyumbani. Sasa alikuwa anaenda anaambia hao vijana wake wanipige. Wanakuja wananipiga, nikienda kumwambia inakuwa ni shida. Anaenda mtu anakuja mpaka hata na chuma. Chuma imewekwa kwa moto. Juu hata huku kwa mgongo nikiweza kutolea nguo unaweza shtuka. Tu ukiona nikiwa nimevaa hivyo. Sasa siku moja mimi nikaona tu kabisa ninaumia. Nikaona heri tu nitoke niende. Sasa mara ya mwisho ndio nikuje niende, alikuja alikuwa anataka kunikata na kisu. Kwenda kunikata na kisu nikashika. Kushika ndio ilinikata hapa. Si unaona hapa nimeshonwa.
Oh, eh.
Juu alishika akaivuruta juu nishaishika hivi.
Na hiyo alama nyingine ni ya nini? Hapo kwa ile.
Wapi? Hapa ni kuchomeka, nilichomeka.
Oh.
Sasa hapa ile kisu yenye alirusha mimi nikashika, kushika akaona tunang'ang'ania akavuruta.
Yes. Okay.
Kuvuruta sasa ndio walikuja wakaanza kunipiga na hawa watoto wake. Mimi nikaona huko siwezi kaa. Kakuwa sasa nikaona maisha ya huko imenishinda, sina ID. Nikijaribu kuomba hata babangu ID niende nichukue kitambulisho yangu, hataki kunitolea hizo vitu zote.
Yes.
So ikawa tumefukuzwa sasa nyumbani na nimekaa sasa sioni ndugu yangu. Sasa wamebaki huko yeye na hao watoto wake. Sasa hapo ndio nilitoka nikaanza safari.
Yes.
Nikaamua sasa nikuje Mai Mahiu miguu. Nikaanza kukuja tu polepole. Nikafikiria naweza fanya kazi gani. Hapo ndio nilienda before kama sijafika juu nilikuwa nimekaa bila kuona babangu after nimetoka huko, at least hata nimuelezee venye kulienda. Nione tu kama atanisikia. At least anisaidie venye atanisaidia juu already depression yangu ilikuwa juu. Juu hata mimi nilikuwa nakaa niko na stress ya baba, ndugu zangu, pia mtoto wangu na mimi bado siko hali mzuri. Mimi nikatoka nikaenda nikakuta babangu amekaa mahali. Amejikojorea tu.
Wow.
Hayuko sawa, hata hakulangi, amekonda kabisa. Mi nikasikia huruma. So mi niliendanga tu hapo mahali babangu ako. Nikamkuta, nikaanza kumuongelesha. Yaani nilikuwa namuongelesha nikimuulizanga, yaani baba nini iliendelea?
Yes.
Yaani mpaka ukaamua kutoka nyumbani. Hii story ikatufikia hivi. Aniongeleshi, ananiangalia tu. Nikakaa. Kwangu nilikuwa na 50 bob. Nikaenda nikamtafutia chai kikombe moja ni 20 bob na mandazi tatu. Nikimletea bado hataki kukula. Mpaka namforce. Lakini hakuwa, mpaka unaona anataka kunigonga. Lakini simuachi. Mimi hapo ndio nilirudi tena nyumbani. Kuenda juu nilikuwa nimeambiwa nichome manguo zake. Nikaenda nikapaka manguo zake nikaziweka kwa kagunia. Mimi nikatoka na nguo za babangu. Nikaenda nikamtafuta tena. Akatoa zile nguo zenye alikuwa nazo, nikachukua tena hizo chafu nikazirudisha kwa hiyo gunia. Nikamwacha juu sikuwa na kazi yoyote. Hapo ndio nilianza kazi ya kutafuta hizi mifupa. Hizi mifupa kama za mbuzi. Hizo mifupa sasa. Kitu yoyote ni mfupa. So kuna mahali ilikuwa inapelekwa inauzwa.
Kufanyia nini sasa mifupa?
Nani alikuintroduce kwa hiyo mifupa?
Mnapimiwa na kilo.
Kwa sababu hukuwa unajua.
Sikuwa najua, niliona tu mtu akitafuta. Akaniambia hii ni pesa. Ukiwa na mfupa kilo 1 ni 10 bob.
Oh.
Akaniambia hii unafaa utafute, at least juu huna ID unaweza pata kazi. Mi nikaona tu hiyo kazi ndio rahisi juu nikiwa naenda kwa barabara hata at least nitakuwa napatana na babangu. Mimi nikakuwa sasa naenda niko na manguo za babangu kwa bag na niko na gunia ingine. Sasa nishaingia ile hali ya kutafuta hizo mifupa. Ninaenda nikitafuta mifupa, unaweza pata ninaenda kilomita 4 kutembea tu nikitafuta.
Mifupa za nini haswa?
Sasa hata mfupa tu, mfupa yoyote, hata kama ni ya mnyama yoyote tu.
Iwe ya na ya binadamu?
Sasa ya binadamu mimi sijaikutana, huwezi, hata huwezi jua.
Hata huwezi pata.
Juu ukipatana na mfupa we kazi yako ni pesa.
Okay.
So mi nilikuwa natembea miguu, naenda hata kilomita 5 na mahali napita ni kichaka.
Na babako ulimwacha tu hapo?
Sasa babangu nimemwacha, so ako center tu anatembea. Sasa mi nashika manguo zake naenda napeana mahali, kama ni kwa duka namwambia mtu niangalilie hizi, nifike mahali nitakuja kuchukua. Sasa natembea naenda natafuta mifupa, maybe hata naweza tembea hata hiyo kilomita 4, nikirudi nimeokota mifupa kama tano. Na unasikia kilo 1 ndio 10 bob. Unapata nimepata mfupa narudi, nakuja nauza, napata nimeuza kama kilo 5. Hiyo ni 50 bob. Hiyo 50 bob mimi sikuwa nakula, nilikuwa yani nanunulia babangu chakula. Sana sana tu babangu akule juu hakuna mwenye alikuwa anamjali. Ni mimi tu. At least asikufe ambiwe alikufa na njaa. Mimi nikaenda nakuja namtafuta. Hivyo sasa nikakuwa maisha yangu ni hiyo.
Okay.
Sasa ikafika mahali nikakuwa ni sasa siwezi pata hiyo mfupa kwa barabara, naingia sasa huko kichaka ndani. Juu huwezi kosa kitu imekufa, maybe wanyama. Hizo mifupa sasa naenda ninaokota huko kwa kichaka. So nikiwa hiyo harakati nikachelewa kurudi. Na mahali nilikuwa nauza nilikuwa naenda natembea tu nikitafuta, lakini nitarudi mahali nilianzia safari. So kama nitatembea sana nitarudi mahali nilianzia safari, na hapo ndio naleta zile mifupa kuuza. Ninaenda narudi. Sasa siku moja nikaamua nikaenda kichaka kutafuta huko sasa wanyama wenye wanaweza kuwa wamekufa. Juu kwa barabara unakosa hizo mifupa na unatembea mbali. Sasa venye nilienda huko ndio nilikutana na mtu nikiwa kwa kichaka nikitafuta juu nilikuwa peke yangu. Nikapata mtu na hakuwa na nia mzuri kwangu.
Kivipi?
Yaani alikuwa ni kama alikuwa anataka tu kulala na mimi. So hapo ndio alinishika. Kunishika sasa already nilikuwa after nimetoka huko nilikuwa nimekaa nyumbani kitu 1 year. Akanishika na sikuwa najua kama kuna kinga yoyote ati kama naweza shika mimba hiyo. Nikakuja nikakaa kukaa ndio nilijipata tena nikiwa mjamzito.
Ish, after hiyo umelala na huyo jamaa.
Eh, na
Ulala naye changufu ama ilikuwa kupenda?
yeye alinishika.
Okay.
Alinilala na mimi cha nguvu juu alinipata kwa kichaka na hakukuwa na boma ilikuwa karibu. Na huko ndio natafuta mifupa. So akalala na mimi, akaniambia, alikuwa ameniambia usipokubali kulala na mimi, juu alikuwa na ile njora ya Wamasai. Usipokubali kulala na mimi nitakufanyia kitendo na nikuache huku. Na hakuna mtu ataijua umekufa. So ilibidi hata mimi nikubali tu.
Okay.
Kuliko nifanyiwe kitu mbaya, acha tu nikubali. Juu ile mzigo yenye imeniongojea babangu pia na ndugu zangu. Mimi akamaliza venye alikuwa anataka na akaenda. So mimi nikakuwa tu niko na uchungu kwa roho. Nikaambia Mungu, mbona nipitie hii? Na ile pesa yenye natafuta hata hiyo kidogo hakuna pesa naweka kwa mfuko yangu. Nikipata hiyo kidogo mi naeza hata naweza kosa kukula. Ile hali nione babangu ameweka kitu kwa mdomo. Mi nikakaa, nikaendelea tu na safari huko hata kama nimeshikwa, bado tu natafuta hizo mifupa juu nimeshatembea na siwezi rudi bila. Nikatafuta nikarudi. Kurudi nikakaa, nikakaa, nikakaa ndio nikaanza kusikia siyuko sawa kiafya. Kuangalia nikasikia sasa tumbo imeanza kuwa kubwa na mtoto ashaanza kucheza. So sikuwa najua ako na miezi ngapi na sikuwa nimeanza clinic. Mi nikaendelea kuwa bado natembea. Tembea ndio niliona juu sina kwa kukaa, Nikaenda mahali nikatafuta kanyumba kama bati. Nikaambia huyo mwenye nyumba hata kama haina mlango, haikuwa na mlango. Nikamwambia nisaidie tu nikae hata kama nitakuwa nakaisha hapa. Akaniambia utakaaje bila mlango? Nikamwambia heri tu nikae kama tu hakuna mlango but nikae na amani.
Yes.
Sasa akanipea ile nyumba, akaniambia nyumba utakuwa unalipa 700 kwa kila mwezi.
Yeah.
Mimi nikaona tu ni afadhali hata kama nitakuwa nakaa hapa, nitakuwa juu siwezi rudi pale na niko mjamzito na sijui sasa nitaenda kufanyiwa nini kama niliambia step mother venye iliendelea na hata hakuwahi nisaidia.
Yes.
So nilikuwa nakaa tu hivi nalia tu peke yangu nikitembea. So ule mzee alifika akanipea ile nyumba, nikarudi mahali nilikuwa naacha nguo za babangu. Naendea nguo za babangu nakuja nakaa nazo pale. Naenda ninatafuta mifupa, sometimes napata mifupa zenye hazijakauka na huwezi peleka mifupa zenye hazijakauka. Sasa nilikuwa nazibeba nakuja nazo nazichanganya.
Kwa nini huwezi peleka yenye haijakauka?
Wanasemanga lazima ikauke.
Oh.
Ikauke ndio iweze kunini kilo juu sasa hii yenye haijakauka kuna venye itanini kilo mingi. So wanasemanga wapelekee zenye zimekauka.
Oh.
So mimi nilikuwa nazileta nakuja kwa hiyo nyumba yenye nakaa naziweka. Zikikauka nazipeleka. Ukiona nikiwa nimepima kilo mingi, maybe kilo 10, hiyo ni 100.
Okay.
Sasa nilikuwa naenda narudi, nikakuja nikatafuta baba yangu. Nikamleta nikamwambia, baba, wewe uko unakaa tu hapa. Siku ya siku Mungu atatusaidia. Juu hata ule step mother huwa amfuatilia, hata hatakangi kujua anakaa aje. Na ni kama alikuwa anataka tu kunitoa pale nisikuwe nashughulika na babangu, ni kama alikuwa anataka tu babangu akufe. Mimi nikakaa babangu nikamleta akakuwa sasa anajua pale. Lakini sasa ukimleta hatakaa. So unapata mimi hata nikienda mahali ninaenda nitarudi tu hapo. Lakini akilala hata kama atalala hapo na gunia, mi nakaa chini tu naangalia tu babangu. Sasa nilikuwa naogopa tu asifikirie ama anigonge juu already sasa hata mimba yangu ilikuwa imeanza kuwa kubwa.
Yes.
Sasa mi nilikaa pale nashindwa nitaanzia wapi. Si clinic, siwezi enda clinic. Ile mia yenye napata ni chakula. Sasa hiyo mimi niko mjamzito na pia mwenye ako ndani yangu anafaa kule. So mimi nilikuwa naenda natafutia babangu hiyo chai ya 20 bob na mandazi 3. Anakula, sasa hiyo ndio ilikuwa chakula yake. Juu ukimwekea hizi chakula zingine, alikuwa anaenda na anamwaga nje, anaanza kukulia kwa mchanga. Lakini mandazi unaona, mandazi akishika hataweza kuiharibu hivyo. Na chai hataweza. Sasa ilikuwa ni kama tu kumpembeleza. Sasa ilifika mahali mimi nikatoka nikaacha babangu, nikabeba gunia venye nilikuwa nimezoea kwenda kutafuta mifupa. So nikiwa tu venye tu harakati yangu venye nilikuwa nimezoea tu kwa barabara kama ninatembea, ndio nikaanza kusikia naumwa. Lakini haikuwa kuumwa ile ati ungejua ni kuumwa. So nilikuwa peke yangu. Na mahali tulikuwa tunakaa ni karibu ni kichaka tu, ni mahali unapita. Sasa watu wengi wenye unaona huko ni wenye wanachunga Wamasai. So mimi nikaenda, nikiwa tu natembea nikitafuta, nilikuwa nimetembea sana na kwangu mahali nilikuwa sasa nimechukua nyumba. Nikatembea, ndio nilianza kusikia mgongo inaniuma. Before ni realize, nikasikia nasikia kupush. Na niko peke yangu, sina nguo ya mtoto, niko tu na ile jacket mrefu nilikuwa nimevaa na shuka sasa na gunia. Nikasikia nasikia kupush. So before ni concentrate nini inaendelea, mtoto akakuwa ametoka.
Wow.
Na niko peke yangu.
Ish.
Na hakuna mtu naona karibu na mimi. So mi nikamshikia chini. Kumshika chini sasa ikabidi nitoe jacket yenye nilikuwa nayo. Nikamfunga. Sasa kumfunga nikamrusha kwa ile gunia ndani asivurute baridi ama upepo. Nikamweka ndani na mimi nikabaki tu bado niko na ile placenta. Nikakaa, nikashindwa sasa nitafanya nini, nitakata na nini placenta ya mtoto. Katoto kanalia, nishakaeka ndani ya jacket yangu na kako ndani ya gunia. Na huku bado tuna bleed. Sasa nilikaa pale karibu 30 minutes kabla sijaona mtu wa kunisaidia, mtoto akiwa ndani ya gunia, niko peke yangu. Hapo ndio mama Masai alipita, alikuwa anachunga. Nikamwita.
Nikamwelezea, nikamwambia mimi hakuwa ameona nini inaendelea juu nilikuwa na leso, sasa nilikuwa nimefunika kutoka huku chini hivi, lakini mtoto nimemweka ndani ya gunia. Sasa nilikuwa nachukua tu gunia hivi na chungulia, naona tu kako sawa. Nikamwelezea, nikamwambia nimekuwa hapa na imenihapenia na nimejifungua mtoto. Akaniuliza ako wapi, nikamwambia ako hapa ndani. Juu sasa nilikuwa mpaka nimeanza kufura miguu.
Lakini hata unazana unatembea.
Sikuwa najua kama hiyo kutembea sana, venye nilikuwa natembea sana ndio ilituma nini njia za mtoto zikakuwa sasa hata sikufikisha. Sasa sijui kama nilifikisha ama sikufikisha, lakini nilikuwa natembea baadaye ningetembea hata kilomita 5 na naenda na narudi.
Oh. We.
Kutembea kuenda na nikienda narudi pia na mifupa.
Wow.
Naenda nikitafuta pia narudi nazo. Niko na mimba na nini nabebea kutoka nyuma. Sasa mahali nitachokea naenda nakaa chini kidogo, tena naendelea na safari. Sasa mimi nilikaa pale, yule mama akakuja akaona mtoto. Sasa kupata mtoto juu ile placenta bado ilikuwa ndani na sijakata kitovu ya mtoto, miguu ilikuwa imeanza kufura yangu pia.
Okay.
Ilikuwa imefura. Sasa yule mama akakuja akaniuliza ni nini tutafanya. Nikamwambia nisaidie venye tutafanya. Alienda akaangalia, hakuwa hata na kitu yenye inaweza kata hiyo kitovu ya mtoto. Alienda akatafuta, akitembea tu hivyo akatafuta kichupa grass. Sasa hiyo ndio alikuja akakata nayo.
Wow.
Akakata kitovu ya mtoto. Plus kwa ile gunia yenye mtoto nilikuwa nimemweka ndani akatoa zile uzi akafunga. Sasa hangeweza
Yeah.
kunitolea placenta hapo. Sasa alichukua before nikate, akachukua akatafuta kamti kanye kako na hang mbili. Kutafuta kale kamti sasa venye alikata ile kitovu ya mtoto akaifungilia kwa ile hiyo hang ya mti ndio hiyo placenta isirudi kwa mwili. Akaifungilia ikakuwa na akafunga na kamba. Akaniambia sasa tutembee twende nikupeleke hospitali uende utolewe placenta. Sasa mtoto wangu hakuwa na nguo. Kutembea tukaenda na yeye akatafuta mahali pikipiki. Akaniambia kalia tu pikipiki mimi nitakulipia uende hospitali. Akanilipia pikipiki na tukaenda na yeye pia na yeye na mtoto. Kuenda nikaadmitiwa nikatolewa ile placenta. Mtoto kakakua kako sawa kabisa, lakini sikuwa na nguo. Kukaa tu huko hospitali ndio wamama walianza kunichangia nguo, nikapata nguo ya kutoka hospitali. Kutoka hospitali sio sikuelezea juu hakuna, singerudi huko tena huko kwa stepmother. Nilirudi kwa ile nyumba yenye tu nilikuwa nimepewa. Na huko tu ndio nilikuwa nimeacha baba yangu. Kufika pale nikakaa wiki moja, sina kitu ya kukula. Hakuna mtu nalilia. Sasa hata baba yangu siwezi kumsaidia.
Yeah.
Sasa ya kukaa hiyo wiki mimi nikaona siwezi endelea kukaa hapa juu pia mimi nateseka zaidi.
Yes.
Nikaamua sasa kubeba mtoto wangu juu sina hata baby shawl. Niko tu na ile jacket yangu nashuka sasa natungua tu yenye mtoto amepewa.
Yes.
Sasa nafunga mtoto wangu juu siwezi mbeba nyuma. Sasa nilikuwa nafungiwa mbele, naenda natafuta mtu kwa duka kanafungwa mbele. Tunaendelea tu kwenda kutafuta mifupa. Sasa hiyo niko na one week. Tunaenda tunatafuta hiyo tu venye nilikuwa naenda kilomita 5. Sasa nilikuwa naenda nachoka tunarudi. Mahali ninakaa tu nakaa na mtoto wangu.
Yeah.
Nakanyonyesha tunarudi na tunarudi tu kwa hiyo nyumba yenye iko na baridi. So mi nilikaa pale, nikakaa ikakuwa pia babangu ako hapo. Hana mtu wa kumsaidia na alishakuwa chizi kabisa.
Yes.
Tuko na yeye tunakaa ile nyumba tu bado.
Hakuwa analeta fujo.
Hakuwa analeta fujo. Yeye alikuwa tu anatulia, lakini ungemwongeleshea sana pia angekugonga. Sasa yeye kitu yenye huku anataka sisi sikuwa namuongeleshea hivyo sana ndio asinipige.
Okay.
Sasa alikuwa analala hapo, mi nalala hapo kando. Anatoka sometimes hata anakojoa hapo kama unaona na ni baba yako, unashindwa hata utamfukuza umpeleke wapi? Mi tu ndio nilimleta kwa hiyo nyumba. Inakaa anaenda hadi choo hapo.
Ah.
Nikiongojea ameenda sasa ndio nitatafuta kitu nitoe hiyo choo yake. Juu ni room moja na haina mlango ati nitajificha.
Yes.
Ni kulala sasa mimi nilikuwa nalalia gunia, pia yeye ako na gunia zake, sasa nilikuwa nimemtengea kando. Sasa yeye alikuwa anaona ni kama ako nje, akitaka kujisaidia anaona ako nje.
Yes.
So mahali yako hata unaona tu ni kama ni kawaida.
Anajimalizia hapa.
Anamalizia hapo. Hata kuna time na pole kukwambia hivyo.
Nilipatanga tu amesahau mahali mtoto alikuwa amelala. Nikapata tu kabisa amemkojorea.
Ah.
Sasa mpaka uso.
Wa.
Na ni sikuweza kumlaumu.
Amekojolea mtoto wako.
Alikuwa juu tulikuwa tunakaa sasa kila mtu kwa kona yake.
Eh.
Sasa ile kona yenye nilikuwa nimelalisha mtoto, hapo ndio alienda akakojolea mtoto.
Eh.
So hata sikujua hivi kama mtoto alikunywa hiyo makojo, mimi sijui. Mimi nikakaa nikaona sasa maisha imetulemea. Ule mwenye alikuwa amenipea nyumba akatufukuza. Kutufukuza sasa ikakuwa maisha yetu sasa ni kwa barabara, pia babangu ako kwa barabara na mtoto ndio huyu niko na yeye. Sasa nilikuwa naenda kutafuta hizo mifupa. Mbele nimebeba mtoto ni kadogo, nyuma nimebeba mfupa. Na hiyo maybe mfupa zenye nimepata, unaweza pata ijapitisha hata kilo ama 7.
Wow.
Na si hiyo nimetembea hizo kilomita zote. Na nikipigia mama mkwe, hakuna time hakuna venye anataka kutuona. Sasa ndio tulikaa, nikaambiwa brother yangu alienda kazi ya Shamba Boy Mai Mahiu. Na alipelekwa na jirani. Jirani sasa mimi venye nilimuulizia akaniambia mahali brother yako alienda kuna hii nini dem yenye ilipasuka Mai Mahiu ilipita, so ni kama iliwaguza. Nikamuuliza iliwaguza aje?
Huyu mwanaume alikupea huyu mtoto ulijua kwao?
Sikujua kwao juu yeye nasikia tulipatana naye kwa msituni.
Yaani hukuwahi jua kwao ni wapi?
Sikuwahi jua tu ni wapi.
Okay.
Juu mi hata venye nilipata nikaona maybe ni Mungu alitaka kuniondolea uchungu ya yule mtoto mwingine. Juu hiyo kitu mpaka leo.
Oh.
Hiyo venye nilijionea huyo mtoto wangu wa kwanza akikuliwa, mi kitu kusema kweli haijaitoka kwa roho yangu.
Akikuliwa. Wow.
Yaani bado hata nikikaa hivi nakaanga na nakumbuka. Na sana sana nikiwa nimekaa maybe nimelala hivi, unapatanga ninalia sana hata nikiwa kwa ndoto. Ninalia nikikaa, unaona naota nimekimbishwa na mtu hana nguo.
Ish.
Na kidogo kidogo unaona tu ile naletewa sura ya yule stepmother.
Okay.
Naletewa sura yake, yani venye ananithreaten. Yani kila saa tukiongea na yeye ni kulia tunalia.
Okay.
Na hakuna kitu anaweza nisaidia. Sasa singerudi huko kwa ile boma juu huko kulibaki kama ni kwake.
Yes.
Babangu ndo huyo alichizi.
Nani alifanya babako chizi?
Mimi acha tuseme ni kama stepmother juu hakuna venye anataka kuona tuko karibu na babangu.
Stepmother ndiye aliroga babako akakuwa chizi.
Eh,
Akamfanya mad person.
eh,
Naye akabaki kwa boma.
na yeye akabaki kwa boma.
Ish.
Yeye ndiye alibaki kwa boma, sasa yeye ndiye anakuanga huko na watoto wake.
Wa.
Juu sasa ukienda kuongea tunapigwa, huyu kijana mkubwa. Venye tu niliambia hivyo nilishindwa nitafanya nini. Juu sasa yeye ni kama alienda na hiyo nini yenye ilibeba watu Mai Mahiu.
Oh.
So sikuwahi ona brother yangu mpaka leo hii. Sijawahi waona.
Yeah.
Hata huyo mwingine mkubwa wangu sijawahi muona. Namtafutanga pia mimi mahali nitawahi muona, nitashukuru sana. Juu hawezi rudi nyumbani. Sasa mi bado tu natembeanga hivyo na mtoto wangu. Kwa saa hii sisi mahali tulikuwa tunakaa tulifukuzwa na huyo mzee.
Kwa saa hii unakaa wapi na ulitoka kule after nini imehappen? Mai Mahiu.
Nilitoka kwa hiyo nyumba after sasa huyu mwenye alikuwa amenipea nyumba juu sikuweza kulipa.
Yes.
Na unaona sasa tuko na baba yangu hapo na ninamuelezea namwambia ni baba yangu. Sasa yeye alikuwa anaona tunamharibia mazingira yake. Sasa hiyo tu ndio ilituma atufukuze.
Okay.
Sasa babangu hawezi rudi nyumbani na pia mimi siwezi rudi nyumbani juu nahofia pia maisha yangu kwa ule mama, juu kama alinipeleka hivyo na mtoto wangu akakuliwa hivyo na nilijaribu kumuelezea hakutaka kunisikiza.
Okay.
So ni babangu tu ndio bado tu tuko na yeye na huwa namuona.
Okay.
Na si ati huwa simfulii nguo, huwa namfulia nguo. Hata namchukuanga pia na mtoto. Namchukua na mtoto wangu. Tukienda mahali tupate mahali kuna maji inateremka, mto. Sisi tunaendanga hapo tunaoga. Mi na mtoto wangu nampeleka hapo kwa mto namuosha, namrudisha, na mi bado ninaoga, tunafua nguo zinakauka, bado tunaendelea na safari. Tunaenda kutafuta mifupa hivyo na kusema ukweli kama nimeishika pesa mingi, maybe 200. 200.
200.
200 hiyo pesa ndio nimeishika mingi. Na sijai kula ati hivi nikalala. Hata kulala hivi sijai lala hivi nikamaliza usingizi.
Yaani hujailala tu hivi the whole night?
Sijawahi lala.
Umelala alafu uamke tu fiti.
Sijawahi lala. Juu utalala aje? Baba yako ndo huyu. Ile kitu bado ile spirit ya ule mtoto bado huwa inanisumbua.
Mwenye alikuliwa Uganda.
Eh, bado yani huwa inanisumbua, nakaa tu hata unaweza sikia nasikia kanalia kwa umbali. Yani ile sauti naisikianga tu, nasikia mtoto analia kwa umbali.
Oh.
Huwezi lala na amani.
Mm.
Pia hata huyu mwenye uko na yeye unahofia ule mama asikuje kuwatafuta, huyu step mother atuue sisi wote.
Mm. Mm.
Juu sasa nia yake ama lengo lake ni atuue sisi, yeye abaki nyumbani.
Mhm. Wow.
Na hata mimi kutoka nijione hivyo, mimi sijairudi huko kwa hiyo mama yake tena. Hata sijaienda kuwauliza nini ama nini.
Okay. Mm.
Hata yeye hajai tufuatilia, hata babangu hajai mfuatilia. Sasa babangu ako tu hivyo anatembea, kenye anapata anakula.
Mm.
Mimi nikipata kidogo naenda namtafuta, juu sitamchukua tuende na yeye tukitafuta na yeye.
Haujaenda maybe kwa muombaji pahali akaweza kumwambia hiyo vitu zitoke?
Sasa kabla umshike muende na yeye bado ni story mrefu.
Mm. Mhm.
Juu unaona pia ukimuongelesha sana anakaa anaweza kupiga.
Okay.
Na huyo tu ndiye anaweza tutetea life yetu.
Mm.
Sasa ako hivyo.
Na sasa mtu ako like unaweza kaja na a mad person kwa nyumba surely?
Mimi okay, nilikaa na yeye juu ni baba yangu. Na huyo tu ndio tuliachiwa na mama.
Mm.
Na ni baba yetu na tunampenda. Tunampenda.
Then mtu ako like ukikuja hii show leo umetoka wapi?
Mimi nimetoka na huko side za Duka Moja.
Mm. Duka Moja iko wapi?
Duka Moja ukitoka Mai Mahiu mbele.
Mhm. Oh, Duka Moja.
Eh,
So umekuja hii show kutoka huko?
nimekuja kutoka huko, hata nimekuja na nimeomba lift. Nikakuja na trailer, ikaniwekea huko Mombasa Road.
Mhm. Mhm.
Kufika Mombasa Road nika connect kutoka GM mpaka Donholm.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa nikakuja hivi.
Okay.
Ndio sasa ningezunguka bado sikuwa na hiyo pesa yote.
Umesema pesa nyingi umeishika ni 200.
200.
Kutoka GM mpaka hapa umelipa how much?
Nimelipa kutoka GM, nimelipa 30 bob hadi Doni.
Mm. Okay.
Kutoka Doni nikalipa kukuja mpaka also nikalipa 70 na pia hapa nikalipa 30.
Mhm. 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 Okay.
Yeah.
Sasa mtu ako like hiyo maisha utaishi mpaka lini?
Mimi nimekaa hiyo maisha mpaka saa hii niko 21 years na sina hata ID.
Mm. Mhm. Hauna ID?
Sina ID juu sasa mwenye angenisaidia ID yake nichukue ni babangu. Na hizo vitu zote ule mama step mother hakuna kitu huwa anatupea.
Eh, sasa utasurvive aje bila ID?
Hakuna kitu yenye.
Na uko na simu?
Mimi niko na hii simu.
Oh, kamulika mwizi. Na sasa hiyo ulibaiwa na nani?
Hata nilifanya tu kusema.
Kama unasema pesa pekee umeishika ni 200.
Hii nilifanya
Hii sio 200.
hii simu ni ya mtu.
Mm. Oh.
Sasa ni venye tu nilikuwa nakuja hapa nikamwambia tu anisaidie.
Mm.
Nitaenda kumletea. Mwenye sasa nimeachia katoto juu singekuja nako.
Eh.
Nikamwambia tu anisaidie.
Hiyo maisha ni ngumu kidogo, najaribu kuimagine.
Juu hata ukiangalia haina moto.
Mm.
Nilikuwa nahofia tu hata nikikuja.
Mm.
Na hata ukiangalia tulikuwa tunasikizana vizuri.
We.
Sasa tuko tu hivyo.
Kwa hii dunia uko na nani mwingine unaweza sema ni wenu?
Okay,
Kando na babako ambaye hayuko sawa.
tuko na sister ya mama yangu na kuna pia brother ya babangu.
Mm. Mhm.
But hao mmoja ako Makueni, Makueni na huko Makueni County, huyo mwingine ako Garissa.
Mhm. Mhm. Na mbona usiwatafute uende hata kwao utulie ukijipanga mambo kuliko uhangaike hivyo?
Sasa hao hata nikiwapigia simu, nilikuwa na namba zao, nilijaribu kuwapigia simu hata hii time babangu alikuwa hospitali na hakuna mwenye alikuja.
Mm. Mm. Mhm.
Babangu tu alikuwa anaangaliwa na marafiki zake na mimi na brother zangu.
Mhm. Mm.
Sasa ndio tulikuwa tunaenda tunaangalia baba yetu tunarudi. So hakuna mtu mwenye alikuja.
Mm. Mm.
Sasa ukipigia mtu maybe anaona utakuwa mzigo kwake na sasa hiyo mko na kwenyu na huko ni kwetu, mahali step mother ako ni kwetu na kwa babangu na mamangu.
Okay. Mm. Mm. Yes. Mhm.
So yeye ni kukuja alikuja, lakini sasa tuna nini ya kuongea, tuwezi ongea kitu yoyote.
Mm. Okay. Mm. Swali lingine, mi huwa nauliza watu maswali sana kwa sababu niko like Na unasema sasa sahii mtoto wako amefikisha, ako umri gani sahii?
Kanaenda 1 year.
Kanaenda 1 year. Unasema unaishi duka moja. Mpaka sahii unauza mfupa?
Eh.
Na what if hautapata mifupa?
Hivyo ndio sasa tutakaa njaa. Juu hata nikitoka hapa venye tu naenda nitashuka mahali. Sasa tena nianze kutembea. Niende nikitembea, kuna mahali nimeacha gunia zangu. Naacha ninaenda sasa, nikishuka tena nichukue gunia sasa niendelee tu na safari yangu ya kawaida, nitafute mifupa ya kurudi nayo nyumbani.
Nikuuliza aje? Hajaielezea mtu story tu maybe, kwa sababu Wakenya sisi hupenda kusaidiana, si ndio Wakenya? Hujaielezea mtu story yako alafu akakusaidia? Kwa sababu mtu ako like, hii story yote unatuambia, haujaipata mtu akukuhelp?
Okay, watu wengi wenye unaenda kuambia story yako, wengi hawawezi kuweza. Juu Yani ukiambia mtu shida yako maybe na uko na baba kama huyo, watu wengi ni ngumu kukuelewa.
Kukuweza aje? Kwa sababu pia wewe maisha yako iko hatarini. Mtoto wako pia maisha yako iko hatarini kwa sababu wewe unakaa na mad person. Yes, ni baba yako. Hatukatai, ni baba yako na si tunasema kwa ubaya, but hayuko sawa na unaishi na yeye hapo. Mtoto wako ako hapo. Tuseme sasa kwa mfano umetoka umeenda hapo nje na umemwacha hapo, umesema amaye mkojolea, je, na akimnyonga?
So hiyo kutoka sasa nilitokanga juu huko kwa hiyo mahali tunakaa hakuna nyumba zingine. Na nyumba zenye ziko hazina milango. So ni sisi tu. Mimi na babangu. Sasa ujue mimi siwezi badilisha nguo hapo. Sasa mpaka niende hiyo room ingine na sijapewa hiyo room ingine. Maybe nibadilishe huko nguo. Sasa hiyo time yenye nilienda kubadilisha nguo kurudi, ndio nilipata amefanya hivyo. So mimi sikuongea juu ninahofia kugongwa pia. Nikachukua mtoto wangu, nikamtoa hizo nguo na nikafua.
Ukaendelea na life.
Na nikaendelea na life juu nilishindwa nitafanya nini. Sikupenda kwake. Kama tu mimi tu na babangu.
Sasa now that umekuja kushare hii story kwetu, mbona umeishare? Hiyo ndio swali mimi huuliza watu. Mbona umeishare? Mbona ukaenda kwa media wa moto story kai?
Okay. Ni venye nimesikia nimebeba mzigo yenye mpaka nafika mahali nashindwa kama ni mimi. Mpaka mahali ninafika mpaka nashindwa either kuliko nione babangu akiteseka. Heri tu niamue tu either ninunue dawa, nimwekea kufe na mimi niweke nikufe tuende sisi wote. Nikijua ati sijaacha babangu ameteseka. So before ifike hapo, mimi nikaamua acha ni share story. Nione venye naweza saidika. Pia hata na kazi.
Kwa sababu mtu ako like, mbona umekuja kwa media? Mbona umeishare? Na sasa now that umekuja umetuambia story kaa hiyo. Sasa ulikuwa unatafuta usaidizi kaa gani?
Mimi naweza taka nitafute hata kama ni nyumba, nitoke mahali ninakaa. Pia mtu anisaidie tu kazi. Niweze tu pia hata kusaidia babangu na niweze kutafuta huyo ndugu yangu mwingine. Juu sasa nyumbani mimi sina kwetu. Ati naweza enda kwetu. Juu kama naweza pigwa na chuma iko na moto kwa mgongo, mpaka kisu ni venye tu ilinikataa. I hope umeona venye nimeshonwa. Naona tu nikiweza rudi pale kuliko niende nikufe. Mi tu nitafute tu mtu mwenye anaweza nihurumia tu. Nyumba, chakula. At least mimi nitafanya kazi.
Okay. Ni kazi gani unatafuta ama ungependa usaidike ufanye?
Okay, mimi mwenye anaweza nisaidia pia mimi najua kushuka.
Okay.
Mimi ni salonist hata kama sijajua vitu zingine.
Ulijifunzia wapi?
Ni kuona tu. Ni ile tu venye
Yaani kuona tu hivi na una master.
Ni venye tu unakaanga tu unaona, unaangalia tu kama uko sharp. Utaona tu venye mtu anafanya.
Okay.
Naweza shuka. Naweza fanya hata kibanda.
Okay.
Hizo kazi zote naweza fanya.
Hizo kazi yenye unasema umewahi fanya? Kwa sababu unasema unaokotanga mifupa.
Mimi naokotanga mifupa.
Unajua mtu anasemanga kitu amewahi fanya. Wewe umewahi fanya? Kwa sasa okay, sasa kwa mfano mtu aseme nakuwekea kibanda hapo na hujaifanya, utafanya aje?
Okay, Ni Mungu ndiye huwa anatumia mtu customer. Juu ukiwa umefungua
Sio mambo na customer, umewahi kata mboga?
Kukata mboga, najua kukata mboga. Juu sasa hiyo ndio nini ya nyumbani. Nyumbani unajua huwezi kaa bila kukata mboga. Hizi vitu zingine ni machungwa, na hiyo hakuna mtu atakuwa anajua kujikatia machungwa ama tunamkatia. Hiyo kazi nitaweza.
Haya, mimi juu uliniomba nafasi na nimekupa, ndio hiyo kamera. Ongelesha Wakenya. Unataka usaidika aje ni wapena. Na sasa mtu anauliza, sasa juu sahii utapeana nambari yako pale. Umeregister line na uko na namba. Hii namba imeregister na ID ya nani?
Okay, ni mtu tu aliniregistia mama. Nikamwambia tu anisaidie tu anirejistie laini juu hata pahali tuo tunaenda kupeleka mifupa unapatanga anakuambia akutumie pesa. So unaona atakutumia, sasa akinitumia na inakaa tu hapo.
Ongelesha Wakenya sasa, ni zamu yako sasa basi.
Okay, mi Wakenya nimekuja mbele yenu nikitaka usaidizi kwenu. Mi nimepitia maisha magumu sana na maisha yenye siwezi weza kuelezea sana. Pia nimeguza tu, lakini ni ile tu najaribu tu kujipea nguvu. Mimi naweza sema mtu ako na kazi, mimi naweza fanya. Pia mtu mwenye anaweza nisaidia kwa kukaa, nitashukuru sana. Juu nateseka huko, mahali nakaa na baba yangu na hayuko sawa. So napata tu vituko na pia mjukuu wake ako hapo. Na sahii ni mtoto mkubwa, anajionea kila kitu. So mi naweza penda kusaidiwa kazi, pia na kwa kuishi. Na maisha yangu itakuwa imebadilika.
Sawa sawa. Peana nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0748 91 22 07.
Tena, patiana tena.
0748 91 22 07.
Akipiga atakupata wewe.
Ukipiga utanipata mimi. Lakini ukiweza piga maybe kama nimeacha laini, nimeachia mama laini yangu, atakuja aniambie nilikuwa natafutwa. Anajua ataniletea simu na ataniambia. Mimi nashukuru sana na mwenye tu ako na nguo za tu newborn, tu mtoto wa 1 year. Naweza omba tu anisaidie.
Sawa sawa. Wamekusikia. So good people, hiyo ndio story ya our sister kutoka duka moja. Kuna mtaa inaitwa Duka Moja. Kutoka Duka Moja. And I believe umeweza kujifunza kitu. Kama wewe unaishi vizuri pale nje na una tatizo, shukuru Mungu. Na please, kama uko pale unaweza msupport, msupport na God atakubless. As we sign out, I want to say thank you so much for always tuning in. God akubless na akuinue sana kwa kutazama na kusupport our sister. Bye bye, see you next time. We love you.
Asante.